Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pastor Schola Mwenda, ni mchungaji wa kanisa la Mount Zion Kisota hapa Kigamboni. Na siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri ya ibada ya Ijumaa Kuu, na tumeona jinsi ambavyo uthamani wa kile kifo cha Yesu pale msalabani. Tukaona ya kwamba kumbe safari ya ukombozi wa mwanadamu ilianzia pale Kalvari. Awali mwanadamu alikuwa ametupwa nje ya Eden baada ya kutenda dhambi na kupata lile anguko la dhambi. Kwa hiyo dhambi ikaingia duniani ikamfanya mwanadamu aishi kwa mateso, aishi kwa shida, aishi kwa adha. Na Mungu akaturehemu, akatuonea huruma, akamtuma mwanawe pekee afe msalabani ili aikomboe ulimwengu. Na Yesu alipokuja akafa msalabani kwa ajili yetu. Na katika huo msalaba alibeba gharama, alilipa fidia ya gharama ya mauti ili sisi tuweze kukombolewa. Na tunaweza kusema kwamba Mungu kwa neema yake alifanya kwa sehemu yake. Yesu Kristo alikufa msalabani, alifanya kwa sehemu yake. Sisi kama wanadamu, ili tuweze kuifikia hiyo neema, pia tuna sehemu, tuna kitu cha kufanya. Na kitu hicho cha kufanya sisi ni kukiri kwa kinywa na kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, alikufa msalabani ili tukombolewe. Tumkiri kwa kinywa na kisha tuutafute uso wake, ili yeye sasa atupe neema ya kuwezeshwa, ili yeye sasa aingie ndani ya maisha yetu, atawale, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha katika kituo cha Mount Zion. Mahala hapa tunakuwa na mafundisho, tunakuwa na maombi mbalimbali. Jumatano tuna ibada kuanzia saa 10 hadi saa 12. Ijumaa pia tuna ibada kuanzia saa 10 hadi saa 12. Na Jumapili sambamba na Jumapili pia tunakuwa na ibada. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote kwamba mnakaribishwa katika maombi na katika ibada zote kwa ujumla. Mungu awabariki sana.